Nimewaita leo kwa maana kuwatambulisha wachezaji kama tulivyoongea juzi kwamba tumeanza kazi ya usajili baada ya kuwa tumemtambulisha Banka. Leo nimekuja kutambulisha wachezaji wawili. Kwa hiyo leo hii nimeingia kandarasi ya mkataba wa miaka 3 na Faisal kutoka timu ya JKU Zanzibar, na bahati nzuri ameongozana na viongozi wake hapa. Pia nimeingia kandarasi ya miaka 2, klabu imeingia kandarasi ya miaka 2 na Jafari Mohamed kutoka Majimaji, lakini alikuwa ameshamaliza mkataba wake Majimaji. Kwa hiyo ni wachezaji ambao tunakuja kuwatambulisha kwenu nyinyi. Yanga imesajili wachezaji wawili kwa siku ya leo. Yanga ni timu ambayo ina viongozi wanaotumia weledi mkubwa. Tunajua, nafikiri kama unakumbuka hata usajili wa Rafael Daudi ulikuwa na matatizo mwanzoni, mara amekwenda huku mara amekwenda huku. Lakini kumbuka huyu mchezaji ana mkataba na klabu yake. Sasa kama mchezaji anakuwa na mkataba na klabu yake, viongozi wa timu husika wanaohitaji mchezaji inabidi wakamalizane kwanza na klabu yake. Lakini kama kuna klabu imemsaini mchezaji kabla hajamalizana klabu yake, ina maana hiyo ni kosa la jinai. Ndio maana sisi tumekuja na viongozi wao, maana tumekwenda tumewafuata, wametulizia kumchukua mchezaji.